Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa nimependa nikusogezee moja ya video. Leo bana nimewaletea Zuwena, video vixen wa nyimbo ya Diamond. Nyimbo hiyo inaenda kwa jina la Zuwena, nyimbo ambayo inaendelea kufanya vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii. Video hii bana, Zuwena imeonekana akiwashauri watu, akishauri kuhusiana na wanaume kutafuta pesa, kazi yeye anazozifanya. Zuwena bana ameingia trending sana kwa kila alichokifanya kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz. Lakini jina lake sio Zuwena, na sisi tunatumia tu Zuwena kwa sababu jina ni jina la nyimbo na tumemfahamu kupitia nyimbo hiyo ya Zuwena. Kwa hiyo kila mtu amekuja akawa anazungumzia kuhusiana na Zuwena. Inasemekana Zuwena bana, ukipitia komenti mbalimbali baada ya kukusogezea video hii hapa, inasemekana Zuwena kwa sasa amefanya video moja tu na Diamond, lakini ukimcheki sasa hivi DM anakuambia hatoi namba bila 400,000. Zuwena ni kama vile amepanda chati. Zuwena ni kama vile amekuwa matawi ya juu. Zuwena sio yule tunayemfahamu. Zuwena sio yule ambaye tulimuona kwenye Zuwena nyimbo ya Diamond, alikuwa anapiga sana mtungi. Oh. Lakini hebu tuende tukatazame video hii hapa ambayo nimependa nikusogezee. Ni video ya Zuwena ambayo amekuja na kuzungumza mambo mengi sana Zuwena kwenye video hii hapa. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini kuhusiana na video hii.
Alafu unakuja kuna wanaume wenyewe wa mseleleko. Tafuteni, acheni nani, acheni nani upumbavu. Tafuteni hela sababu mtake usalamavi. Utakuta mwanaume anakutongoza leo. Kisha tu, baby naomba shilingi 5,000. Unaona kazi ninayofanya hii? Na deki chooni. Tunataka nilale nimezima hapa. Oh. Kuna mmoja baba sio siri. Hata sija nani naye. Sasa mkaka tusimu. Mwenyewe na mambo yangu kibao shida kibao.
Mkoba.
Nafikiria umemsikiliza Zuwena. Zuwena kama Zuwena anakuambia yeye ana deki choo, anafanya nini, anafanya kazi ngumu, alafu mwisho wa siku inatakiwa azime. Wanaume tuache usela mavi, usela ambao hauna kila kitu. Oh. Lakini kwenye komenti wadau mbalimbali wamekuja wakaanza kuandika komenti zao safi kabisa. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa hivi kashuti na Mondi video tu, ukimcheki DM anakuambia stoi namba yangu bila 400,000. Oh, moja ya video moja tu, lakini hatoi namba bila 400,000. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba we mpuzi nini tunamtaka yule wa yatapita, we mpuzi nini tunamtaka yule yatapita. Lakini huyu hapa kweli Mondi alijua kucheza na uhalisia, akaweka emoji za kucheka. Kweli Diamond Platnumz bana, yeye amejua kucheza na uhalisia. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zuwena kafanya nini? Zuwena sorry, asema hivi, Zuwena kafanana kama mashavu ya Young Lunya. Oh, we. Eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema matiti yake yamekaa kama vifuko vya maji, akaweka emoji za kucheka, lakini hana maziwa Zuwena. Zuwena kachachuka. Lakini huyu hapa shemeji yako huyo, mbona? Oh, shemeji yenu huyo, kwa nini mnamfanyia hivyo shemeji? Toka kaka afe. Mambo yamebadilika sana. Zuwena sio yule. Zuwena kwenye clip ile bana, mimi nilipenda kuna clip moja hivi Zuwena kipindi hicho kaka Diamond bado yupo hai, alikuwa hapendi mume wake avute sigara, alikuwa akimwona akivuta sigara anaishika na tupa chini anaikanyaga, yani hataki hata kuiona. Lakini kaka alivyosepa, oh, Zuwena amekuwa mastermind wa sigara. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema ya kwamba huyu alisema mbona alitaka kupigwa mtungo, sisi hatusemi, mshukuru Chibu mamae. Oh, mbona ulitaka kupigwa mtungo, sisi hatusemi, mshukuru Chibu. Mshukuru Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu dem mbali na hiyo scene alizoshuti, haki ya Mungu lazima awe na ukimwi. Huyu dem tofauti na hizo scene alizoshuti, haki ya Mungu lazima awe na ukimwi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivyo vidole kama stendi ya Mbagala Chamazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sema huyu amefaa piskali. Sema huyu amefaa piskali isingekaa hapo kwenye hiyo sini.
Sema huyu kafaa kishenzi. Piskali isingeweza kukaa kwa alivyokuwa anafanya ZUWENA. ZUWENA amefanya mambo. ZUWENA alikuwa ni ATM. ZUWENA bana alikuwa ni waote. ZUWENA alikuwa ni chaote. Lakini ZUWENA amefanya vizuri sana kwenye moja ya video hiyo. Lakini huyu hapa Piskali kuliko Lu. Lakini huyu hapa mbona anasubiri, mbona ana sura mbovu kiasi hicho? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, si umesema tu acheni usenge. Lakini huyu hapa mbona kigugumizi tena jamani, jamani mtageni mtagi Diamond Platnumz aje amuone ZUWENA ambaye ni shemeji yake kipenzi. Mimi sio shabiki wa Diamond, ila hii ngoma ya ZUWENA safi sana. Hapa ndo namuona Diamond wa my number one wa enzi zile, big big up sana Simba. Oh, kila mmoja amekuwa akiisifia nyimbo hii, nyimbo hii ya ZUWENA. ZUWENA bana ni bonge ya nyimbo, idea kubwa sana da. Kweli kweli Diamond mwaka huu umesema ni wa kwako. Lakini huyu hapa alisema, huyu hapa alikuja akaandika comment yake akasema hivi, kweli huyu ni ZUWENA? Kweli huyu ni ZUWENA jamani. Hiyo mihogo ya kuchoma vipi ZUWENA tena jamani? Hiyo mihogo ya kuchoma vipi ZUWENA? ZUWENA imekuweje tena mihogo ya kuchoma? Lakini huyu hapa alikuja akasema hujui kama kachulizika kama ana roho mbaya huyu jamani, ZUWENA huyu ZUWENA. Lakini kila mmoja amekuja akasema ZUWENA, sema show za ZUWENA nilizielewa sana. Sema show za ZUWENA nilizielewa sana. Kila mmoja amekuja akazungumziana kuhusiana na ZUWENA, ZUWENA sister yake. Wengine wakiomba namba. ZUWENA ndo kama hivyo anataka 400,000 ili akupe namba yake. ZUWENA amekuwa sio ZUWENA yule shemeji yetu kwa kaka wa Diamond. Huyu ZUWENA ni ZUWENA mwingine. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kwenda kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa.